أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. Alhamdulillah, twamshukuru yeye Maulana kwa kutupa taufiki, ikiwa yeo ni siku au ni darsa ya 12 katika mfululizo wa darsa zetu zinaozungumzia mada ya kufikiri katika Qur'ani. Na alhamdulillah, mpaka yana kiasi fulani tumekamilisha yale tuliokuwa tumekusudia kuyazungumza katika sehemu ya kwanza ya mada hii ambayo imetuchelewesha kiasi kikubwa, ingawa kuna mingi imebidi mengine ni akate, lakini natumai tumetoa fikra kiasi kuhusu masala ya kufikiri, nafasi yake katika Qur'ani imetumika mara ngapi, ni maneno gani yaliyotumika sawa na kufikiri, na haya maneno kidogo tumeyapitia, na neno la mwisho lilikuwa ni moyo, na niliwaahidi pia tutagusia sadri na fuadi, lakini wakati naona umenibana kwa sababu maneno haya mawili as-sadru wal fuad kiasi fulani pia yarudi kwenye maana ile ile ya moyo au maana karibu ya moyo. Nitafunga hii nukta ya kwanza kwa kile tulichobahatikiwa kukipata, tuingie mlango wa pili. Lakini kabla ya kuingia mlango wa pili, nataka kufanya khulasa ya kile ninachotaka kijengwe katika mlango huu wa kwanza ili utupeke mlango wa pili, kwa sababu tusitoke kwenye mada tukaingia kama nilivyowaambia, kuna mada ya moyo, kuna mada ya ruhu, kuna mada ya nafsi kwa mwanadamu, lakini sisi hatuko kwenye mada hizo, tumezigusia tu kwa sababu kiasi fulani zina uhusiano na masala ya kufikiri. Wa ila tukitaka kuzungumza moyo, na nimeona wasikilizaji wetu wapendwa, kuna baadhi wameuliza maswali ambayo yahitaji ufafanuzi kuhusu moyo vipi wachafuka na wachafua fikra, lakini nawaomba wawe na subra, wasubiri katika mlango wa tatu ama wa nne, yatakuja tena kwa urefu majibu ya mambo kama haya. Khulasa tulikuwa tunaoitaka katika mlango wa kwanza ni nini kulikuwa tunachokitaka?
Unwani ya mlango wa kwanza tulikuwa tumeipa ina masahatu tafkiri fil Qur'ani al-Karim, yani ni nafasi gani, masaha ni nafasi, ni nafasi gani ambayo imepatiwa neno kufikiri au kadhia ya kufikiri katika Qur'ani. Hiki ndio kitu tulikuwa tukitaka. Tumeona kwamba neno akili likitumika kwa maana ya kufikiri kuliko kutumika akili, yani likitumika kwa ishtiqaqati zake za fi'li kuliko kutumika kwa ismu, limekaririka mara 48. Nipenda hiyo tuiweke. Tumeona neno kufikiri pia kwa miundo tofauti, fakara, yatafakkaru, tatafakkaru, yatafakkaru na mengineyo, limetumika mara 18. Napenda hizi uziengeze katika zile 48. Tumekuja tumeona neno basira, tumeona neno hijri, neno annuha, neno alhikma, neno annadhar, neno alqalbu, pia kuna na sadri. Zote hizi ukizikusanya, baadhi ya wanazuoni wasema ukiengeza na neno la ilmu sasa, ambalo mimi sikulidara hili linao pia nalo ni mada yake kando, lakini huwezi kuzungumza elimu kama huzungumzi akili kama chombo cha kuweza kuelimika, kama huzungumzi fikra kama wasila wa kupatia elimu. Neno elimu limetumika katika Qur'ani kwa ishtiqaqati zake, alima ya'lamu, ya'lamuna, alimun, alimun. Ukizikusanya baadhi wasema 779. Neno ilmu kwa ishtiqaqati zake limetumika kwenye Qur'ani mara 779. Hiyo ni kauli. Kuna na mwingine amedai kauli nyingine kwamba la, limetumika mara 866 neno ilmu peke yake. Ukija ukilitukua na neno fiqhi ambalo lina ukaribu pia na maana ya elimu, kwa faqiha, tafqahun, tafqahu, yafqahu, utalipata limetumika takriban mara 20. Qaraa, kitukua neno la qiraa, kusoma, ambalo limetumika katika Qur'ani kwa miundo tofauti tofauti, mfano qaraa, iqra, Qur'an mpaka mwisho, limetumika mara 87. Waa, ambao lina maana ya ufahamu pia lina maana ya elimu na fiqhi, lakini kwa undani zaidi. Ta'iyaha udhunun wa'iya, na maneno mengine limetumika mara 4. Wa hakadha. Kwa ufupi, ndugu zangu, ukija ukizikusanya zote hizi nilizokwambia, neno fikra na maneno yanayofanana nayo, wanazuoni wamenena ni karibu 300. Ukiongeza sasa na neno ilmu na fiqhi na qaraa na nini, wewe waweza kusimama ukadai kwamba maneno yaliyoko kwenye Qur'ani yanaozungumzia, hii ni khulasa nafunga, maneno yaliyoko kwenye Qur'ani yanayozungumzia masala ya kufikiri, ima moya kwa moya ama kupitia shakli ghair mubashir, maneno ambayo yanao mahusiano na kufikiri hayapungui maneno 1000 yamezokaririka. Yani kumekaririka mara 1000. Na mimi hii ni alfu naitoa ni ile qadar mutayaqan, ni ile hisabu ya tini ambayo haina shaka, na yaweza kuwa ni zaidi ya 1000. Unapozungumza alfu, ndugu zangu, katika Qur'ani, kitabu chenye sura maaduda na chenye aya maaduda, twazungumza raqmun hail, twazungumza idadi kubwa sana. Ikiwa maudhui yamepewa nafasi ya kuzungumzwa kwa mufradati mbalimbali mara 1000, sidhani kwamba ni maudhui yafaa kudharauliwa au ni maudhui ambayo yatakikana yawekwe katika orodha za tini katika bahthi zetu. Utakuta leo baadhi ya wasomi Wameapa baadhi ya maudhui kipawa mbele katika Qur'ani na yamekuwa mathalan ni mazungumzo ya kila siku na kila mahala na yameandikiwa, na pangine ukirudi ukiangalia utayapata maudhui yenyewe katika Qur'ani hayazidi aya 10 katika kuzungumzia, hayazidi mahala 10 yametajwa, au mahala 20 au mahala 30 au 100 au mengine hata mahala patano hayazidi. Lakini leo wewe wazungumza maudhui ambayo yamekaririwa mara 1000 katika Qur'ani, mara 1000. Yani utaweza kunena takriban aya 1000 zazungumzia maudhui mamoya, ambao aya zinaozungumzia hukumu za Kiislamu zote. Sikwambii zinaozungumzia swala, sikwambii zinaozungumzia swaumu, zote zinaozungumzia hukumu za Kiislamu, yani swala, saumu, haji, zakati, endelea mpaka mwisho. Kulu ile milango ya fiqhi, wanazuoni wamezifuata hizi aya na kuzitamali hapa na pale, wamezitoa ni 500, watuambia ni aya 500 ndio zinaozungumzia fiqhi yote ya Kiislamu. Sikwambii maudhui mamoya ya fiqhi, kullu alfiqhi wanaziita ayatul ahkam, na hizi zimetungiwa zitabu zake maalumu kuzisherehe aya hizi ambazo ni 500 aya. Kwa upana wa fiqhi ya Kiislamu ilivyopana, imezungumziwa kwa aya 500. Leo wewe wasimama na maudhui mbee yako yanayoitwa atafkiri katika Qur'ani, waja alal aqali, tukitukua zile mubashira, aya za mubashira na matamko ya mubashira, wasimama mbee yako una 300 aya takriban, una aya 300 ukiongeza na za pambizoni na za moyo sijui na za ilmu na za fiqhi, kutilia mkazo masala kama hayo, waweza kusimama wewe na maeneo 1000. Na yakariri haya maneno ndugu zangu Waislamu, ili tuone kwamba sisi Waislamu kuna maudhui katika Qur'ani, kuna kitu katika Qur'ani ni msingi mkubwa katika Uislamu wetu na katika maisha yetu ya akhira kwanza kabla maisha ya duniani, na katika imani yetu ya kidini, na katika ulimwengu wetu na maendeleo yetu na mafanikio yetu, hayayapewa nafasi yanayostahiki hususa sineni Waislamu wote, sineni karni za nyuma huko kuna karni yamechokewa, lakini hususa katika ulimwengu wetu wa sasa. Na ndipo hapa kama makumbuka, katika zile sababu tano nilizozizungumza mwanzo wa darsa, kwa nini tumetagua mada hii, nikasema sababu moja ni nyinyi wasikilizaji ndio muloivoti ikapata zaidi ya 70% kura, 70% ilishinda. Pili, nikataja yale maneno maarufu ambayo nilisema nimeyatukua kisha nikayaengeza kwa Abbas Mahmud al-Aqadi, ana kitabu chake akiita At-Tafkiru Faridhatun Islamia, kufikiri ni faradhi ya Kiislamu. Mimi nikaengeza nikanena kufikiri faradhi iliyosahaulika au faradhi iliyopuuzwa na wajibu uliosahaulika. Faradhi iliyopuuzwa na wajibu uliosahaulika, ambapo nimewasomea hadithi juzi tu, kufikiri saa ni bora kuliko kuabudu mwaka. Yani thawabu za mwenye kufanya ibada mwaka mzima hazifanani na thawabu za mwenye kuketi akaitumia akili yake akafikiri, fikra zikatoa matokeo ya kumnufaisha yeye na kunufaisha umma wake kwa muda wa saa moja, huyu thawabu zake ni nyingi. Ndugu zangu, hizi hadithi tukizisoma zataka zieleweke maana yake na zatulekeza wapi. Hadithi ya mwisho nifunge hii darasa ni ile hadithi inayokuja kutuambia midadul ulama, midadul ulama, wino wa wanazuoni, wino unaotoka kwenye kalamu anautumia msomi, alim ni msomi, mwanafikra yoyote, akautumia wino ule katika masala ya kufikiri, ya kusambaza fikra, ya kusambaza elimu, ni bora kuliko damu za shuhada. Shahidi ametoka amekwenda kutawanya damu yake ya mwili. Kwa nini aitawanya? Fi sabilillah.
Kwa nini aitawanya? Liajli i'lai kalimatillah, kwa ajili ya kukinyanyua kilma cha Mwenyezi Mungu, neno la Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah. Ametawanya damu yake. Sote twajua katika watu ambao wako safu ya mbee kithawabu katika tendo ambalo kwamba lina fadhila nyingi katika Uislamu, na mpaka ukitaka kulifananisha tendo lingine kwamba lina fadhila hufananishwa na shahidi. Chochote ambacho kina fadhila utaona hadithi sijui anayekufa katika kughariki ana huyo ni shahidi, yani ni kama shahidi, si kwamba ni shahidi. Anayekufa sijui kwa kuwaka moto, huyo ni shahidi. Anayekufa katika talabul ilmi, huyo ni shahidi. Yani amekuwa shahidi ni kielelezo cha thawabu kwa kila amali. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi aliyopokewa atuambia wino wa mwanachuoni, wino wa mtaalamu, taban fi sabilillah, si ilmu kama ya Walid bin Mughira, innahu fakkara wa qaddara, si ilmu inayotumiwa kuwapotosha watu, kuwatumia watu, na ni ilmu ambayo iko fi sabilillah. Midad, wino wao ni bora au ni kama damu ya shahidi. Yani wewe unapoketi kufikiri, wewe unapoketi na kalamu na karatasi, ukawa watumia wakati huo kufanya bahthi, kutengeneza fikra ambazo zitakuboresha wewe, wewe uko katika jihadun fi sabilillah. Hapa nitakoma, twende katika mlango wetu wa pili, na mutanisamehe kama kuna baadhi ya mambo nimeyakatakata kwa sababu wakati watu wayoyoma na siku ni maaduda, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyotuambia kwamba kufunga mwezi wa Ramadhani ni ayamun maadudat, ni siku za kuanga, yani za kuhisabika, na tumeshamaliza siku takriban leo itakuwa ni 12, tumebakisha siku 18 au 17. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kuzikamilisha. Kinachofuatia mlango wa pili, kama makumbuka nilipowatajia katika fahrasa ya bahthi yetu, ni ma huwa tafkir. Sasa naam, tumesikia vipi neno hili limekaririka katika Qur'ani mara nyingi, akili, moyo. Hata kuna mmoja katika darasa ya 5 ya 6 alituandikia katika mitandao kwamba ni nini hiyo maana ya akili na ni nini hiyo maana ya kufikiri. Tusifanyeni haraka kila jambo tulipokee taratibu kwa wakati wake. Sasa ndio umefika. Tumezungumza sana masala ya Qur'ani inavyotuambia yatafakkarun, fakkara, fakiru, undhuru, ulul albab. Ni nini kufikiri? Swala la kimsingi hili sasa. Pili, hapa hapa katika unwani hii ambayo mada yetu ya pili tutaipa unwani mahiyatu tafkiri wa manshaul haja, maana hakika ya kufikiri na chanzo cha mwanadamu kuhitaji kufikiri. Kwa nini ahitaji kufikiri? Kwa hivyo tutazungumza mwanzo ni nini kufikiri, pili kwa nini twahitaji kufikiri kama wanadamu, na mahitaji haya yako kiwango gani, ni dharuri au ni kamali? Niwafafanulie kidogo hapa. Mwanadamu ana mahitaji ambayo sote twakubali kabla hatujaja kwenye fikra. Mwanadamu ahitaji kula, mwanadamu ahitaji mai kunwa, mwanadamu ahitaji kulala usingizi, mwanadamu ahitaji kuvaa nguo, ni katika mahitaji. Mwanadamu ahitaji kuoa mwanamume au kuolewa mwanamke, mwanadamu ahitaji nyumba. Endelea, haya ni mahitaji yake anayoyahitaji. Lakini ukiketi ukiangalia kwa kina mahitaji haya utakuta yagawanyika zigawanyo ziwili. Kuna mahitaji twaweza kuyaita ni hajatun dharuria, hawezi kukosa mwanadamu, na akiyakosa mahitaji haya atahatarisha maisha yake, kama chakula. Mwili wa mwanadamu kibiology, Mwenyezi Mungu alivyoumba mwili hauwezi kukosa chakula kwa muda fulani. Waweza kuvumilia kwa masaa kadhaa kulingana wanavyosema wahusika wa mambo haya, ni muda gani aweza kuvumilia. Katika mahitaji ya dharura ni alma, Mwili wa mwanadamu umeumbwa na umetengenezwa, hauwezi kutembea, hauwezi kuishi, kubaki na hayat bila ya kupata mai. Kwa muda gani? Anao muda wake maalum. Haya ni katika mahitaji ya dharura, na ukimnyima mwanadamu mahitaji haya, umemnyima, yani umegusa maisha yake, uwepo wake uko hatarini. Kisha kuna na mahitaji wanazuoni wayaita ni mahitaji ya mwanadamu, lakini ni kamaliyat, ni ya kujaliza, yani akiyapata yatamboresha, lakini aweza kuyakosa na akasurvive na akaweza kuishi na asihatarishe uwepo wake na maisha yake. Sasa suala liko hapa, huku kufikiri sisi twakuhitaji kufikiri? Ikiwa jawabu la, tufungeni mada, wala tusisumbuane, kuishiwe tu bila kufikiri. Kama vile kuishi, kama utaweza kuishi bila kula, kama utaweza kuishi bila kunywa maji, tuishini. Maana kuna watu wengine wakwambia sasa hizi mada zimekuwa kutukera ruhu na mambo magumu magumu stadi namna hii yao. Na haya ndio, huu ndio Uislamu, si magumu, hatukuyazoea. Kuna magumu zaidi ya haya twayazungumza kila siku mpaka tumehifadhi misamiati yake na dalili zake. Ni kwa sababu gani? Twayazungumza kila siku. Leo tuna dalili za kuthibitisha. Utakuta hata watu wa kawaida barabarani watajadiliana kuhusu tarawehe, watajadiliana kuhusu bid'a, watajadiliana kuhusu matari sijui, watajadiliana kuhusu sijui kuweta tasbihi na dhikri baada ya swala ama usiete. Kwa nini? Kwa sababu watu wetu wamezowezeshwa kuzizungumza hizi zitu, wamezowezeshwa, wamelishwa mpaka zimekuwa ni maneno ya kawaida. Lakini ukiona mada nyingine ukisikiza imeanza kukutia tia dhiki kwenye akili, wengine utoka haswa wakakwambia nimeshindwa kuifuata hii mada. Ni maana akili yako haiyazowezeshwa kusikia haya. Si magumu, hukuzoea. Ukizowezesha utayazoea. Kwa hivyo twahitaji kufikiri, na mahitaji yetu ya kufikiri yako katika upande wa dharuriyat, si kamaliyat. Ni kama chakula, ni kama mai. Ukikosa huko wewe una kitu wewe. La shea. Mwenyezi Mungu kama alivyotuambia kal an'am, kama wanyama tuko hutimiza hesabu duniani, watu hula na si hula, mnyama pia hula. Watu hulala na si hulala, mnyama pia hulala. Watu hunwa na si hunwa, mnyama pia hunwa. Watu huzaa na si huzaa, wanyama pia huzaa. Hakuna linalotutofautisha sisi kama binadamu kwanza na kama Waislamu, isipokuwa ni wakati kukiwa na kiungo cha kufikiri chatumika, chalishwa na chafanyishwa kazi. Kwa hivyo ni katika dharuri, na haya nitakuya kuyabaini. Tuanze na suala la kwanza. Ma huwa tafkir? Poleni, mtanisamehe, sina haraka katika kujibu kwa kadri ambao nina upoe katika kuasis misingi zaidi kuliko kwenda mbio. Wewe ukiwa walingoja jibu ulipate yeo yeo, mwingine ataka darasa yeo yote ifahamu yeo imalizike. Sina haraka hiyo, na uwe na subra. Ilmu yataka subra, ilmu yataka umakinifu. Ilmu haitaki qat'ul masafa au kurukia matokeo, yataka kuasis misingi, utembee hatua baada ya hatua. Ni nini kufikiri? Nafikiri katika hilo neno kufikiri, na mimi nafikiri kabla hatujaeleza maana ya kufikiri ni kitu gani, pana haja tukieleze chombo mando kinachotumika katika kazi ya kufikiri, kwa sababu tutakapokuingia kueleza maana ya kufikiri, ikiwa bado hatujakielewa chombo kinachotumika kufikiri, tutapata shida, tutabidi tuende mbele tukirudi nyuma. Chombo kinachotumika kufikiri ni nini? Wanatuambia ni akili. Utaniuliza ustadhi, lakini wewe unena na moyo yana. Sijasema moyo, mando ile ni rai ya ule mwanachuoni. Pili, hata yeye hakumaanisha moyo ndio unaofikiri.
Yeye alikuwa anachomaanisha ni akili inayofikiri ikibakiwa na moyo, yani moyo ukiwa nyuma ya akili katika kuzivisha fikra za akili hisia. Hapa nataka mpatofautishe sana. Na wakati moyo ukiambiwa hufikiri, huwa waambiwa kwa maana hii kulingana na rai yake alivyonena, na kuna rai za wingi. Sasa chombo kinachotumika kufikiri ni nini? Ni al-aqlu. Kuna na zingine tutakuja kuzizungumza, lakini kimsingi ni aql, kama anavyotuambia Sheikh Muhammad Rai Shahri katika kitabu chake Mabanul Maarifa, alipokuwa ataka kuitolea taarifi akili, ndia rahisi neno alitumia ni markazul fikr. Alisema ma huwa al-aqlu? Al-aqlu huwa markazul fikri, akili ni senta ya kufikiri. Lakini haya maneno, nini akili? Tukiweza kumaliza kujibu suala ni nini akili, tutakwenda ni nini kufikiri, ambao ndio suala tulitakalo. Akili ni katika zitu ambazo ameziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maumbile yake si ya kimada, yani si material, si kitu ambacho twaweza kukiona kama wanavyotuambia, au kukigusa au kukinusa au kukisikia sauti au endelea mpaka mwisho kupitia hisia tano. Si kitu ambacho twaweza kukipa sifa za urefu na ufupi na upana ama wembamba. Si kitu ambacho twaweza kukipa sifa za rangi kwamba ni rangi fulani. Si kitu ambacho twaweza kukipa sifa za uororo ama mgumu ama ya paraza ama ni joto ama hakuna vitu kama hizo. Yani ni kitu maanawi. Na mara nyingi mwanadamu kwa sababu ametawaliwa katika ulimwengu na ulimwengu wa hisia. Baadhi ya wanazuoni watuambia al-insanu yaishu fi dunya sajina hawasi, mwanadamu aishi katika hii dunia akiwa ni mfungwa wa hisia zake. Mazoea yake zaidi amezoea kuziua zitu kupitia hisia zake, na chochote akisikiacho akishindwa kukipitia kwenye hisia zake hutaka kukikisi, kukipima yani, na yale yanaofanana na hisia zake, kama ule tongo. Kuna kiswa kimoya watuambia kuna mwanadamu mmoja alizaliwa, kutoka siku akizaliwa alizaliwa ni tongo, hakuwahi kuona kabisa. Sio aliona kisha akawa tongo, akizaliwa alizaliwa ni tongo, akakua akakua mpaka mtu mzima, kahana mato maskini, na akawa husikia watu huzungumza kila aina ya zitu, ndege, nyumba, treni. Yeye ameyashika ni maneno, lakini kwa vile hana hisia ya ito, hana zile taswira ya zile zitu, haijui treni mfano ikoje, hajui mathalan ndovu ikoje, hajui ndege ikoje. Akaishi mfano miaka 20 30, baadaye akapata bahati, akafanyiwa dawa ama vipi, akaona. Lakini kuona kwake watuambia ni kisa tu hiki, lakini kina mafundisho, si kisa kwamba tukakitafute kina ukweli, ni kisa cha mafundisho tu. Watuambia kuona kwake hakukuzidi nukta kadhaa tu au dakika. Aliona vile papu, baada ya dakika moja mbili akarudi akakosa mato, hakuona tena. Katika kile kipindi cha dakika moja alichoona pale alipokuweko, alipobahatika kuona, kulikuwa kuna jogoo, kuna mnyama kuku huyu dikun jogoo, ndio kitu peke yake alobahatikiwa kukiona alipopata mato. Akafungua mato akamuona, akauliza huyu nani? Akaambiwa huyu ni jogoo. Ndio sura peke yake ilongia kwenye akili yake. Kisha pap yakazima mato yake, akarudi akapata tongo. Basi ikawa maisha yake ya kuishi tongo. Sasa huyu akawa na tatizo, Kwa sababu yeye hana picha nyingine katika akili yake isipokuwa ya jogoo. Akawa aketipo akisikia watu huzungumza wakitaja kitu, mathalan jamaa wakwambia leo kuna ndovu wameingia kwenye shamba wameharibu haribu shamba, ye huinuka akawauliza kama jogoo. Wengine wakia hunena leo bana raisi mfano amenunua ndege kubwa sana ya kuangata watu 700, yaweza kubeba watu 700. Yeye huwauliza ukubwa wake kama jogoo. Yani akawa asikiacho yeye ni kama jogoo, ni kama jogoo, ni kama jogoo. Kwa nini ni kama jogoo? Kwa sababu ndiyo kitu peke yake alichokiona na ndiyo sura ya kihisia peke yake iliyoingia katika akili yake. Sasa chochote anachotaka kukijua hukifananisha na nani? Na jogoo. Akisikia watu hunena kuna akili kama jogoo. Akisikia watu hunena kuna ruhu ni kama jogoo. Akisikia watu mathalan hunena nyoka ni kama jogoo. Na sisi kiasi fulani sisi wanadamu ni kama huyu, hata kama hisia zetu zote tano zafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu hisia tano sio zinaokuletea kila kiliyoko ulimwenguni. Kuna zingi ziko ulimwenguni na ziko ndani ya nafsi yako ambazo huzipati kupitia hisia zako. Sasa wakati ukietewa kitu ambacho wewe hukukipata kupitia hisia zako, kama yule hakukipata kupitia mato yake, utabaki siku zote kunena kama jogoo. Sisi kila tunachoambiwa tunataka kukipima kwa hisia. Utasikia mtu hukwambia lakini Mwenyezi Mungu, poleni wengine mada hizi huwa zikiwatisha. Utasikia mtu kuuliza lakini Mwenyezi Mungu uko kila mahali. Nyinyi mnatuambia. Naambia naam, Mwenyezi Mungu uko kila mahali. Itakuwaje Mwenyezi Mungu aweko kila mahali? Kwa nini? Shida iko wapi? Atakwambia shida, mimi sasa hivi, wewe, kiti, meza, mti, ng'ombe, punda, haiwezekani aweko Amu aweko na Mombasa. Haiwezekani aweko hapa nyumbani tunapotoa darasa na aweko na msikitini. Hadhi ahkam badihia, ambia kweli. Kitu kimoya hakiwezekani kuweko katika sehemu mbili fi anin wahid, kama wanavyotuambia wenye mantiki. Hakiwezekani kitu kimoja kuweko sehemu mbili mara moja. Lakini suala langu ni hili, kitu gani hakiwezekani kuweko sehemu mbili mara moja? Hapa wewe hujataamali. Si kila kitu. Ni gani? Ni kitu chenye mwili. Mwili, sifa ya mwili, aljismu, chochote chenye mwili. Mimi nina mwili, mti una mwili, mnyama una mwili, meza ina mwili, yani ni madi, ni material. Chochote chenye mwili hakiwezi kuweko kwenye nafasi mbili kwa mara moja. Kama vile nafasi moja haiwezi kujazwa na miwili miwili wakati mmoja. Aha. Kwa hivyo hiyo ni hukumu ya nani? Hizo ni hukumu za jismaniyat, za jismu. Sasa wewe kwa nini unataka kumpekea Mwenyezi Mungu hukumu hiyo? Ni qiyas. Laisa kamithlihi shay. Mwenyezi Mungu hana mwili. Mwenyezi Mungu hana mkono, hana guu, hana mwili, hana kitwa, mpaka awe atahukumiwa na makan na ahukumiwe na zaman, kwamba akiweko hapa hawezi kuweko hapa. Lakini mbona haya, hebu stati tueleze huwaje kitu kimoya kikaweko sehemu mbili? Mimi nakwambia rakiz kwanza, usipime picha zako za kihisia na picha zisokuwa za kihisia. Lakini nikupe mfano, walillahi almathalul a'la. Na napenda kidogo muwe na hadhari sana, siko kwenye kumfananisha Mungu. Mwenyezi Mungu hafananishwi na kitu chochote. Niko katika takribul fikri ila al-adhan. Natumia mfano si kumfananisha Mungu, natumia mfano kuifafanua fikra uweze kuifahamu, wa ila Mungu hafanani. Aha, mfano gani? Tukua mfano wa jua. Kuna majua mangapi ulimwenguni? Jiulize nafsi yako. Taban utaniambia yako mingi, mimi sikusudii hayo mengine ambayo huthibitishwa kielimu, tunaloliona sisi peke yake.
Katika huu ulimwengu wetu jua ni mangapi? Kila mtu atakwambia ustadhi, jua ni moya tu, hakuna jua la pili. Sawa, tukubaliana jua ni moya? Naam. Na mimi nakwambia jua nakusudia mwangaza wake unaotoka. Aha, jua lile likitoka asubuhi, mwangaza wake uko wapi? Kwa ule upande unaopigwa na jua, tuate ule upande wa pili, tutukue tu East Africa, jua lile lile wakati ule ule mwangaza wake uko Amu, uko Mombasa, uko Nairobi, uko Kisumu, uko Nyeri, uko kila mahali, katika kila pembe ya Kenya. Nenda na Tanzania, pwani na bara, Tanga, Dar es Salaam, Arusha, panda mpaka uende yu, kila mahala yuko. Mimi nakuuliza, mwangaza ule ulionao wewe Amu na mwangaza ule alionao wa Tanga ni miangaza miwili ama ni mwangaza mmoja? Na mwangaza ule alionao aliyoko Kampala na mwangaza ule alionao aliyoko na Mogadishu Somalia, ni miangaza mitano hiyo ama ni mwangaza mmoja? Utaniambia ni mwangaza mmoja kwa sababu jua ni moja na mwangaza wake ni mmoja. Ilikuwaje mwangaza mmoja katika wakati mmoja na kipindi kimoja uko katika kila maeneo? Sijui umetanabaha ndugu yangu. Na Mwenyezi Mungu afananishi na mwangaza, ingawa yeye mwenyewe amepiga mfano, hana mfano, amepiga mfano akatwambia Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujaja azzujaja kaannaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nur. Hii aya ni ndefu tukitaka kuifasiri, lakini kwa mfano mfupi ni pale Mwenyezi Mungu aliponena mathalu nurihi, si mithlu, mathalu nurihi, yani takrib ya uongofu wake na mwangaza wake na nuru yake kama nini, kamishkatin fiha misbah. Kwa hivyo moja katika mahala tunataka tupajenge kabla ya kuieleza akili ni nini, ni kukubaliana kwamba si lazima kila kitu tukipitie hisia zetu, na ndio twaweza kunena ukiweza kuifahamu akili falakal muradi, hukuweza kuifahamu kuikubali kwamba tuko nayo sote twaikubali. Lakini kuna maana ya kilugha, kuna na maana ya kiistilahi. Nini katika lugha akili yamaanisha? Akili yamaanisha katika lugha hili maana haya kilugha, sijaingia kwenye akili ya kiistilahi. Wengine watuambia ina maana ya alhabs au almana, kufunga au kuziwia, na hili niliwaashiria. Wasema alaqlu summiya alaqlu aqlan, hii akili imeitwa akili ikiwa maana yake moja ni minalhabsi walman'i, yatokamana na kuziwia na kufunga. Kwa nini? Liannahu yamna'u linsana min irtikabi ma la yaliqu, kwa sababu ya akili yamziwia mwanadamu kufanya yasiyolaikiana, yasokuwa sawa na yeye. Hiyo ni maana ya kwanza. Wengine wasema la, al-aqlu katika maana yake ya kilugha pia inatumika kwa sharifa au sayyidatul hayy, kama walivyotuambia, nana mwanamke kwa mwanamke, nana wa mtaa, nana wa kabila yake, nana wa eneo lake. Na ndipo pale utasikia kuna baadhi ya wanawake wameitwa al-aqila, yani asharifa na kadhalika. Wengine wasema maana ya aqlu katika lugha pia imekuya kwa maana ya dia. Nini dia? Kusudia nini? Dia na kusudia ni ile Faini ikisihi tu ya mkue ya Kiislamu inaotolewa kwa mtu aliyeua. Mtu ameua, huwa kuna kisasi, na mara nyingine waweza watu wa kisasi wakasamehe wakasema alipe dia, au mara nyingine aweza kuwa kuua kwenyewe ni katika zile khata, si katika kusudi, hakukusudia kuua, na zigawanyo zake za fikihi ikapelekea atoe dia. Wengine huambiwa atoe ngamia 100 kuwalipa wale mawarithi wa yule aliyeuawa. Ile anaotolewa huitwa nini? Dia. Akili pia huya kutumika kwa ile. Kwa nini wasema ilitumika neno akili kwa dia? Wasema kwa sababu watu walipokuwa wakilipa ile dia, wale ngamia walikietwa wakifungwa katika nyumba au katika boma la wale watu jamaa za ule aliyeuawa, wakifungwa. Taka hili neno wakifungwa, wakitiwa cheni, wakitiwa kitani pale, ili wakusanywe kwamba hawa wameetwa sasa ndio dia. Kule kufungwa kwa wale ngamia ndio wakaitwa ni al-aqila ama ni dia linalotaka kutolewa. Hizi ni maana za kilugha, na wengine wametaja pia akili ina maana ya ilmu na maarifa, na wametaja maneno mengi, lakini tuje katika istilah. Nini akili? Katika istilahi za kielimu kuna mielekeo au kuna mirengo zaidi ya mitano. Mimi nitataja baadhi yake peke yake. Mrengo wa kwanza, kuna mrengo unaodai kwamba hii akili ni ghariza. Hapa kidogo tuna haja sana tusimame na hili neno ghariza, ni nini maana yake? Kwa sababu tukitolifahamu hili neno la ghariza tutapata tabu. Wanazuoni wanapotumia neno ghariza wanakusudia tabia au mambo fulani alionayo mwanadamu ya kimaumbile yanaomsababisha yeye kuwa na msukumo wa kwenda kufanya mambo fulani, na ndio hapa huitwa mfano gharizatu shahwa. Katika gharaiz aloziumba Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ni hii ghariza ya matamaniwa ya kutaka tendo la jinsi. Ile ni ghariza, inaitwa ghariza tu shahwa, na lazima ishibishwe, inakupa msukumo na ni maumbile ile, huendi kuisomea wala huendi kutiwa kufanywa operation. Ukizaliwa ile yazaliwa nayo, okay, yatukua muda. Ndio pale unapoambiwa kijana amebalighi ama kadhaa, yani ile imeanza kutepuza na imeanza kupasuka ghariza ile. Katika ghariza alizonazo mwanadamu kuna ghariza kama nilivyowaambia, akl wa shurb ni katika ghariza. Katika ghariza alizonazo mwanadamu ni ghariza tu hubbil istitla, ghariza ya kupenda udaku, mimi huifasiri hivi, ama umbea. Kila mwanadamu anayo ghariza ya umbea. Umbea ni muovu ukitumika fi ma la ya'nika. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa Muislamu ni kuata yasomuhusu. Achana nayo yambo kuhusu wata udaku. Lakini umbea na udaku ukitumika katika kutafuta yanayokuhusu, kuresearch. Kwani nini wewe kikupeka leo ukataka kujua kwa nini huyu afanya hivi, kwa nini huyu tungu uko hivi, kwa nini huyu ndi uko hivi, kwa nini huyu nyuki uko hivi, kwa nini kope, kwa nini niwe na nyusi yula ya mato zisiwe kwa tini, kwa nini hizi kope kazi yake ni nini, kwa nini hili sikio litengenezwe na hini na makware na mashavu na nini, lafanya nini? Kwa nini hizi zidole zangu zitano zisiwe sawa? Kwa nini ziwe zitano zisiwe sita? Hizi zote ni umbea, lakini huu ni umbea ambao Mwenyezi Mungu ndo hautaka tuufanye. Ndio ile akatuambia sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayana afala yanzuruna ila ibili kaifa khuliqat. Zote hizo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanazuoni wamekwenda kuieleza akili ni nini, wasema akili ni ghariza.
Ambayo Mwenyezi Mungu ameingiza ndani ya mwanadamu. Mwanadamu haioni, haidari, haitambui mpaka kwa matendo yake. Inapofanya kazi huonekana matendo yake, yo wenyewe haionekani. Na ndio pale sisi humamkuwa mwenye akili, huyu una akili, na tukamwamkuwa mandazimu, huyu hana akili. Kwa kitu gani? Kwa kuangalia zitendo zake. Akifanya zitendo zenye maana utasikia jamaa kwamba ule una akili bwana. Akifanya mambo yasokuwa kitwatini maguyu, huambiwa ule bwana haziko. Haziko uliiona ikitoka? Ilitoka kiasi gani? Imebakia percentage gani? Hakuna yuao situ kama hizi. Kwa hivyo ni ghariza. Hunu ni mwelekeo ambao uko. Na hunu ni mwelekeo, inshallah kesho nitakuja kuwasomea baadhi ya hadithi ambazo zimepokewa kwa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam katika kitabu chake Nahjul Balagha, za ashiria mrengo huu pia kwamba akili ni kama ghariza ilotiwa ndani ya mwanadamu. Kuna mrengo umekwenda ukasema akili ni elimu, na wako mpaka katika wana filosofi wa Kiislamu wamefasiri kwamba akili si kitu chenyewe peke yake, kwamba hii ni akili. Hawa wasema akili ni mkusanyiko wa maarifa na maalumati anayokuwa nayo mwanadamu, na akayaweza yakiongezeka ndio yeye aongezeka akili, yakipungua yapungua akili, akikosa maarifa kabisa hana akili. Huno ni mrengo huko. Tofauti ya mrengo wa kwanza na huu wa pili, mrengo wa kwanza akili huwezi kuitafuta, huwezi kuitafuta ukaipata. Alonayo unayo, asokuwa nayo hanayo, kwa sababu ghariza haziingizwi, huwezi kuingiza ghariza. Yani ni Mungu ashakuumba nayo. Kwa hivyo ikiwa mwanadamu Mwenyezi Mungu alimuumba akamtia akili, akamtia ghariza ya akili, punda hakumtia ng'ombe, basi fungua university ya kusomesha ng'ombe kwa miaka 50 degree yao, watamaliza miaka 50, akili haingii. Laysat qabila liliktisabi, kama wanavyotuambia, haikubali kutumwa akili. Naam, kwa mrengo huu wa ghariza akili haikubali kutumwa, lakini yakubali kuboreshwa. Yaweza kuwa iko haifanyi kazi kwa nguvu, ikiboreshwa ikafanya kazi kwa nguvu. Kwa hivyo wewe huna uamuzi wa kuiweka akili ama kutoiweka. Wewe una uamuzi wa kuiboresha na kutoiboresha, wa kuikamilisha na kutoikamilisha. Ama ule mrengo wa pili wa ilmu unaonekana kama ni kitu cha kutuma, kwa maana kila ukienda ukitafuta maarifa wewe ndio watafuta akili, na kila ukiketi kutotafuta maarifa wewe hutafuti akili. Huno ni mrengo wa pili. Kuna na mrengo wa tatu ambao ni mrengo umekwenda kuelezea kwamba akili ni kitu, si ghariza, haingii katika ghariza wala haingii katika maarifa, bali ni maujudun, au wenyewe wanavyotuambia ni jauharun maujudun, ni kitu kinachoitwa jauhar, kinachojitegemea cho wenyewe, hakitegemei kitu kingine, kipo, hakihitaji mwili kufanya kazi wala kuwepo kwake. Na hizi ni taarifu za kifalsafa ndefu ambazo mutanisamehe, sitopenda kuingia kwa sababu wako watakao kuelewa, lakini wengi wanaotusikiliza ni watu ambao si wasomi wa sana wa dini, wamezohusika na kusoma mantiki na nini, twaweza tukakosana hapa. Lakini ala kulli hal, hii ndio akili na iko kwa mwanadamu, twaielewa, tuiite ghariza, tuiite ilmu, tuiite jauhar, tuiite tutakavyokuiita, akili ipo na hakuna mjadala, hususan kwa Waislamu na wengi wasokuwa Waislamu, isipokuwa wachache wale wanaoitwa hisiyina au madiyina, wale walokataa kwamba hakuna kitu akili wala mwanadamu hahitaji akili kwenye maisha yake, bali wao wanatumia tu hisia na tajruba peke yake. Na hawa tutakuja kuwajadili katika manhaji. Hawa ndio wameikataza, lakini Waislamu wote wakubaliana na akili. Naam, kuna ikhtilafu kati ya Waislamu katika Inao mipaka mpaka wapi? Hapa pia napenda kumaliza darasa yangu muihifadhi. Leo kuna fikra ya makosa kati ya Waislamu, na hizi fikra ziko sana wakati tunapokhtalifiana kueleza makosa ikhtilafu zetu. Hakuna ikhtilafu kwamba kuna waunga wakili, kuna na wapinga wakili. Ha. Hakuna ikhtilafu kwamba kuna Waislamu wanena akili iko na yafanya kazi, kuna na Waislamu wakataa akili. La, Waislamu wote hawawezi. Wakikataa akili wakikataa Qur'ani, wakikataa akili wakataa hadithul qudsi, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mamia na maelfu ya hadithi zimezokuwa kuzungumza akili. Naam, zita ziko wapi? Zita ziko kwenye mada, kiwango cha utendakazi wa akili ifanye kazi mpaka wapi na ina uwezo mpaka wapi. Na haya insha Allah nitakuja kuyabaini mbele. Hunu kwa ufupi ndio utambulisho au taarifi ya akili. Kesho insha Allah taala, Mungu akinipa uhai na uzima na nyinyi, na insha Allah Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tutakuja kuingia sasa kwenye neno fikra. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.